Hii leo ameiongoza hafla ya kuwaaga wanafunzi 12 kutoka vyuo vikuu vya Kenyatta, Strathmore na Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Boma wanaoelekea huko Dubai kwa mashindano ya Future Leaders Challenge ya mwaka wa 2025. Hafla hiyo ilihudhuriwa na wakuu wa vyuo hivyo wakiwemo kaimu naibu chansela wa Chuo Kikuu cha Kenyatta, Profesa Waceke Wanjohi.
Wanafunzi 12 kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta, Chuo Kikuu cha Strathmore na Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Boma hii leo waliandaliwa hafla ya kusindikizwa kuelekea nchi ya Dubai kwa mashindano ya utalii ya ulimwengu ya Future Leaders Challenge ya mwaka 2025. Hafla hii iliyofanyika katika ukumbi wa KICC iliongozwa na Waziri wa Utalii Rebecca Miano. Wakuu wa vyuo vikuu vinavyoshiriki mashindano haya pia walihudhuria hafla hii wakiongozwa na Makamu Chansela wa Chuo Kikuu cha Kenyatta, Profesa Waceke Wanjohi. Mashindano ya Future Leaders yanatarajiwa kuanza tarehe 21 mwezi wa Januari na kuisha tarehe 23 huko Dubai, huku washiriki wa Future Leaders Challenge pia wakipata mafunzo ya ziada katika tasnia ya utalii. Washiriki kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta wa kitovu cha kitaifa cha udhibiti wa utalii na usimamizi wa majanga maarufu Global Tourism Resilience and Crisis Management Center walioshinda tuzo maarufu duniani za Hall of Fame Resilience Awards mwaka uliopita wanatazamiwa kudedea katika mashindano ya Future Leaders. Washiriki kutoka chuo cha Boma na Chuo Kikuu cha Strathmore pia wanatazamia kushinda mashindano haya yaliyoshindwa na Chuo Kikuu cha Preston kilichoko Afrika Kusini mwaka uliopita. Blue Ismail Hassan, Runinga ya KU.